SEMA MTANZANIA.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi tena ya kuongea katika kipindi chetu SEMA MTANZANIA. Nimekuwa na desturi ya kutoa ufafanuzi wa baadhi ya mambo. Nilikuwa naongea ndugu yangu kutoka Chunya leo, akaniuliza swali zuri, nami nikaona ni vema na nikamwahidi nitalitolea ufafanuzi katika kipindi changu cha leo. Mtu apone virusi anachukua muda gani? Anatumia dawa kiasi gani? Virusi kwa mujibu wa mamlaka husika na taaluma za wenzetu, kirusi huwa hakina dawa. Je, kwa nini mstari upotee wakati kirusi hakuna dawa? Na je, virusi wakionekana, kwa nini mstari ubaki? Haya, swali la maana kwa mtazamo wangu ni moja tu, kutoa ufafanuzi anatumia dawa kwa kiwango gani, kwa muda gani. Je, kuna mtu kachukua miaka 2 au miaka 3 au anatumia dawa kwa muda wa siku 21 au kwa muda wa miezi 3 au miezi 6? Nikaona ni vema nitolee ufafanuzi. Katika safari ya tafiti au katika safari sasa ya mtumia dawa wamegawanyika. Kuna mtu anatumia dawa mwezi mmoja, akipima anakuta hana taarifa kama aliwahi kuugua ugonjwa fulani. Na kuna mwingine anatumia dawa hadi mwaka wa pili, lakini bado taarifa ipo na inaonekana hajapona sawa sawa. Tatizo ni nini? Kwanza nikiri ipo, lakini kwa nini ipo nitoe ufafanuzi wa kutosha. Na hii inachangia sana na uelewa wa watu kutokana na mihemko au kutokana na misukumo, kutokana na pressure, kwa lugha yote utakavyoita inaweza ikawa ni sababu, au kutokana na mazingira ya familia au mazingira ya kukerwa na hilo neno positive katika mwili, unatamani liondoke leo kesho. Kwa hiyo hupelekea kuhangaika pasipokuwa na utulivu katika dawa unazotumia. Hii ni moja ya sababu ya kutokupata mafanikio kwa haraka. Hata kula, unapokula leo wali, maharagi, ndizi, samaki, unakula vyakula vingi, badala ya kuleta tija vitaleta madhara katika mwili wako. Ni vema, na mimi nitoe ushauri, ni vema unapotumia dawa kuondoa lawama au kuondoa kutokuwa na taarifa sahihi ya mafanikio ya mwenendo wa afya yako. Ni vizuri ukawa na taarifa ya kabla hujala dawa, ulikuwa unasumbuliwa na nini, na chimbuko la tatizo lako ni nini, na alipo kuna ukubwa wa kiasi gani. Kisha unatumia dawa, baada ya mwezi unafanya vipimo upya kuona dawa hii imekusaidia nini kwa muda wa mwezi mmoja. Je, kuna haki au kuna sababu ya kuendelea nayo au kuna sababu ya kubadilisha dawa nyingine ili uweze kwenda mbele zaidi. Hii itakuondoa dhana, itakuondoa hofu Itakufanya ujue unachofanya na unafanya unachojua, na wala hutokuwa na hofu katika safari ya maisha yako, katika safari ya matibabu yako. Matibabu yoyote yale, iwe malaria, iwe kansa, iwe sukari, iwe TB, ni vizuri kabla hujala dawa ukawa na taarifa sahihi, na baada ya mwezi mmoja au miezi mitatu ukawa na taarifa sahihi. We mwenyewe utajua unakwenda kwa kiasi gani. Tatizo kubwa naliona mimi, Watanzania walio wengi kipato chao sio rafiki, na kama kipato sio rafiki ni ngumu kwenda kupima kila mara. Unaweza ukaishia njiani kwa sababu ya kipato, na unaweza ukatengeneza lawama kwa sababu ya kipato. Kumbe huna sababu hata moja ya kulaumu, na kumbe unaendelea vizuri, lakini kwa sababu huna unachojua mwenendo wa afya yako, na ni kwa sababu ya ukosefu wa kipato, tatizo linakuwa ni kubwa. Nami ningeshauri sana katika maradhi yote ni vizuri sana twende hivyo. Kwa hiyo nimesema kiufupi, mtu anaweza kawa na pressure za familia, anaweza kawa na pressure zake binafsi. Mronge ni dawa, anachukua na kunywa. Asali ni dawa, anachukua na kunywa. Habati soda ni dawa, anachukua na kunywa. Kila anachokisikia yeye anakula, lakini hajui kinachomsaidia ni nini, hajui madhara ya kile ya vile anavyotumia katika safari ya mwili wake. Hili nalo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo jibu, inawezekana mtu akachukua miaka 3, akachukua miaka 2, akachukua miezi 6, akachukua mwezi mmoja, akachukua siku 21. Inawezekana. Umuhimu ni kufata vipimo. Ukiwa huna kipato, kuweza kuchunguza ini, figo, wingi wa damu, acid, chembe chembe hai zile na kadhalika, unaweza ukapata wakati mgumu sana, kwa sababu ni sawa na mtu ambaye anatembea haoni, anaweza akajikwaa, anaweza akapotea njia, anaweza akawalaumu watu, kwa nini hamkunionyesha njia nzuri ya kupita wakati mimi nakwenda sehemu fulani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tukawa tunaona, na kuona ndio tofauti ya sayansi na kitu kingine. Sayansi ina maana ni kitu ambacho kinachoonesha hatua ya tatizo husika au kitu husika. Kwa hiyo anayefanya anafanya kwa kuona kuwa figo limeathirika kwa 40%. Kwa hiyo ana ushahidi na kile anachokisema, kwa sababu kuna vyombo vinomrahisishia kuona kile kitu ambacho yeye anakishughulikia. La kutokuwa na sayansi, tafsiri yake unatembea pasipo kujua hatua unazopiga katika safari ya ufumbuzi wa kile unachokifanya. Kwa hiyo sayansi sio kitu kikubwa sana kama watu wanavyodai, sayansi, kitu cha sayansi, kitu cha sayansi. Tatizo la Waafrika, hatukuboresha elimu zetu na tukatekwa kwa sababu ya wazungu, waliteka mitazamo yetu ya kutufanya tuache asili yetu na kuiona ni kitu ambacho kimepitwa na wakati, na kuona vitu vyao ndio vinaokwenda na wakati, na sisi tukawa watumwa wao. Kwa hiyo hata hizi elimu hizi leo vijana wetu wengi wanahangaika, kijana na degree lakini hawezi kujiongoza, ana master anasubiri mpaka apate kazi, kwa sababu ni elimu ambayo si yetu, na kama si yetu na tumeisoma katika utaratibu mwingine, kwa hiyo haiwezi kaleta tija kubwa. Ndio maana wasomi wengi wa Tanzania hawalingani na elimu zao. Nitakwambia mimi na degree, lakini ni degree karatasi tu na picha iko pale kwenye ukuta, lakini yale anayoyafanya, kazi anazofanya, Hazilingani na kile cheti alichokuwa nacho. Kwa hiyo ni ile kutojitambua na kutambua unatakiwa we ni nani, unatakiwa kufanya nini na kitu gani muhimu cha kufanya katika safari ya maisha, katika safari ya taaluma. Hili nalo ni tatizo. Ndio maana utakuta Mchina mmoja wa Afrika zaidi ya 10, 20, tunaendelea kuwa watumwa na mataifa ya kimagharibi yanaendelea kutugombania. Wameendelea sana kupitia jasho zetu, kupitia nguvu za wazazi wetu waliowachukua enzi hizo, wamewafundisha hizo lugha zao kwa vitendo tu. Mzee akiambiwa kama anakuja amekariri hilo mpaka naye anaongea lugha hiyo. Kwa hiyo hawakulipa kodi kipindi hicho. Wameendelea sana kwa kuwanyonya wa Afrika, na leo wanarudi. Leo hata Urusi nao iliwaita viongozi wa Afrika, Japani iliwaita viongozi wa Afrika, China iliwaita viongozi wa Afrika. Bado wanaona Afrika bado hawajawa sawa, na tuna kila sababu ya kuwatawala katika utaratibu mwingine. Ndio maana watumwa ambao wamepata uhuru lakini akili zao bado ni za kitumwa, bado wanaendelea kuwatetea wazungu, wanaendelea kuona wao ndio wameelimika, wanaendelea kuona wao ndio waokozi, na kila kinachotengenezwa na mzungu basi sisi ni watu wa kukifata na kukitii. Na anayekudhuru si mzungu au si Mchina au sio Marekani. Anayekudhuru ni Mwafrika mwenzako, kwa sababu anaona kabisa akiwa na wewe hawezi kunufaika chochote, bora aendelee kuwa na yule, kuna kamishna fulani atapata, kuna kitu fulani atapata. Kwa hiyo Afrika inaendelea kuwa nyuma siku hadi siku, kunyonywa siku hadi siku. Akitokea kiongozi akiwa hapendi hilo, anataka Waafrika wajitegemee, Waafrika wajikwamue, atapigwa vita kila kona, kwa sababu anakuja kubadilisha mtazamo wa kifikra na kuwafanya Waafrika waendelee kujiheshimu na kwenda mbele. Kwa hiyo nimehama kidogo katika maswali niliyoulizwa, ni kutaka tu kuonesha namna gani hatuboreshi elimu zetu na kuthamini elimu zetu ni kwa sababu ya unyampara. Unyampara tafsiri yake ni sawasawa na mfungwa ambaye ikifika saa 12 asubuhi labda anatoka nje na wenzake, lakini akiwa nje anakuwa bosi wa wenzake, lakini inapofika saa 12 anarudi ndani. Kwa hiyo Waafrika wanajisahau kwa sababu ya ule unyampara, kile cheo alichokuwa nacho, kile kiti alichokalia. Lakini tungekuwa hatujisahau, tunajitambua, tungesafiri na ndoto za wenzetu. Irani kila kitu wanatengeneza wao. Na mataifa yanayopiga hatua hawapendi sana kutegemea misaada kutoka nje ya kujenga miradi mikubwa ndani ya taifa lao, kujenga uchumi ndani ya taifa lao, katika kila sekta, swala la afya. Tokea Mwalimu Nyerere atangaze afya ni adui, ni adui wa taifa hili. Tunashukuru sasa ndio serikali yetu imeanza kutambua dawa zinazotengenezwa na wazawa. Tokea tangazo lianze hadi leo ni takriban miaka 40 ndio tunakuja sasa kupata tangazo hilo, kwa maana kupata taarifa hiyo kwa mnatakiwa sasa dawa zenu zitambulike rasmi. Wakati ilikuwa pale pale tuone namna gani tunapanua wigo wa tafiti katika upande wa maradhi, tuzalishe dawa zetu, tuweze kutatua matatizo yanayowakabili wa Afrika wenzetu kupitia taaluma yetu, mali asili yetu, na hii ingeleta mapinduzi makubwa ya kiuchumi na tungeweza kusaidia nchi nyingi. Leo India wanapata hela nyingi sana kutokana na dawa za miti, ni kwa sababu walijitambua mapema na waliwekeza tafiti za kila aina kwenye swala la afya. Ndio maana leo wanavuna kwa kile walichofanya. Kwa hiyo dawa iliyovumbuliwa na TR Msigwa na kupata usajili ni dawa inayotokana na miti ya Kitanzania, inayotokana ndani ya Tanzania. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa na tuna safari ndefu ya kubadilisha mtazamo Katika masuala ya VVU, katika masuala ya kansa, katika masuala ya moyo, katika kila sekta. Ndio maana kwenye ukurasa wetu wa Facebook na Insta tunapenda kuonesha namna gani Watanzania wanavyotoa maoni baada ya kutumia dawa ya 4A9. Kwa hiyo tutaendeleza kuweka hivyo kwa kuleta mapinduzi makubwa ya kifikra ili tuweze kusimama imara. Na Watanzania wanasema wengi namna gani dawa zinavyowanufaisha. Ukitizama Sema Mtanzania utaona Watanzania wanazungumza. Kwa hiyo ndugu yangu huyu leo alivyoniuliza swali hili, nikaona ninaweza kutoa ufafanuzi. Na ufafanuzi wenyewe sio mkubwa sana, ni kidogo tu. Ni vizuri tukawa na taarifa ya afya yetu kabla na baada. Utaona dawa inakusaidia kwa namna gani. Mimi TR Msigwa hata nikisema itaonekana tu kwa sababu ile dawa nimeitengeneza mimi, nimeisimamia mimi, nimefanya ile tafiti mimi, mbamba ngoma huvutia kwake. Lakini ndio maana tukaamua tuache Watanzania waseme. Na sisi ndio tumekuja hivi. Hata nikitizama kwenye mitandao sasa na watu wengine wanaiga hiyo huo mfumo, ni vema wakafata mfumo huo, ndio mfumo sahihi kuliko kusema unachojua. Kipindi kilichopita tuliona vijana wengi wakivaa suti, tai, wakianza kuchambua moyo, wakianza kuchambua madonda ya tumbo, chimbuko lake. Na hiyo ni njia rahisi tu, unaweza kwenda kwenye Google ukasoma hizo taarifa, ukazihifadhi vizuri, ukasimama kwenye chombo cha habari ukaanza kuzungumza, watu wakaamini unajua. Kusema unachojua ni awamu moja. Awamu nzuri zaidi ni kuthibitisha unachosema. Hii ndio kazi kubwa katika safari ya kutatua matatizo yanayowakabili wenzako katika safari ya afya. Lakini ukisema mimi najua kutibu madonda ya tumbo, lakini ukashindwa kuthibitisha hilo, utakuwa hujui ulichosema au ulisema usichojua. Lakini mtu anaweza akakuamini kwa sababu umesema na akakutizama kwa mtazamo ule na ulivyozungumza, mtu akaelewa na akaamini. Kwa sisi tuliona haiwezekani tusiwe wasemaji sana. Ikitokea kutoa ufafanuzi au nimeulizwa swali, nikiona swali hili lina wagusa wengi, ni lazima nitolee ufafanuzi. Nikiona ni swali ambao haliwagusi wengi, sina haja ya kutolea ufafanuzi kwa sababu ni kitu ambacho kinawagusa watu wachache katika safari hiyo ya ufafanuzi juu ya afya ya mtu ambaye anasumbuliwa na tatizo fulani au tatizo lingine. Ukitizama katika safari tulioanza nayo pale Kibaoni Ifakara, ukitizama zile ziara tuliokwenda paka Chita, kwenda Mbingu na Mawala, Mngeta na kadhalika, unaona kabisa tumefanya kazi nzuri sana. Na kazi iliyobaki mbele yetu ni kuona namna gani tunafikisha taarifa. Njia tunazotumia si rafiki sana. Watu wengi hawana simu za kisasa, watu wengi hawana uwezo wa kwenda YouTube, watu wengi hawaendi kwenye Insta, kwenye Facebook. Ni wachache sana wanaopata bahati kwenda kwenye Insta, kwenda kwenye Facebook. Wengine simu zao sio rafiki. Lakini hawa ndio wana matatizo mengi, hawa ndio wanaguswa na maisha ya kila siku. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuwafikia. Lakini taratibu ndio mwendo, tunajaribu kwenda kidogo kidogo, tunatafuta njia ya kujaribu kumfikia mmoja hadi mwingine. Na mimi naamini kwa uwezo wa Mungu, 4A9 kwa jana nilipokea simu kutoka Kakonko mkoani Kigoma, Kakonko. Sasa kama watu wa Kakonko nao wameanza kutupata, tafsiri yake tunaanza kuzagaa, maana na mtu wa Kakonko atamwambia mwenzake. Kwa hiyo taarifa inazidi kwenda kidogo kidogo, lakini inakwenda vizuri zaidi. Kwa hiyo kipindi changu cha leo ilikuwa ni kutoa tu ufafanuzi. Nukta ya kwanza ni kutoa ufafanuzi, lakini nimezunguruka kuzungumza tatizo la uchumi, tatizo la Afrika, ule ubinafsi wa Afrika. Mtu anaweza akapeleka kitu, bado tuna ule utumwa wa kuona huyu sio dini yetu, huyu kuona huyu tukimpa itakuwa hivi. Bado tuna ukiritimba, bado hatuna ule Uafrika. Kiongozi wetu anatawala sasa alisema Waafrika tunaweza.
Rais anaposema ni amri, ni sheria. Unajua ni vizuri tukaitikia wito huo wa kuona tunaweza katika kila sekta tukajaribu kufanya kazi kwa maarifa, kufanya kazi kwa juhudi, na hatimaye tuweze kuleta mabadiliko ya mtu mmoja mmoja, lakini mabadiliko vile vile kwenye kusaidia taifa letu liweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine katika kila sekta katika upande huo. Nilisema kipindi kilichopita, niseme sasa, watu ambao mimi ambao ninao taarifa nazo ni watu takriban 4 au 5, sidhani kwenye kumbukumbu zangu hawazidi watu 5, na wote tuko nao karibu, na wote tumejaribu kuwatengenezea dawa ambayo wasipate maambukizi mapya na wasiwezi kuambukiza au kuambukizwa, huku tukijipanga vizuri kuona tumekosea wapi na tunatakiwa kurekebisha nini, ili taarifa inosema mwili umepata kitu fulani, ili kufuta zile taarifa au zile antibody kwa lugha ya wenzetu, iondoke ile damu ikiwekwa isiandike mistari miwili, uandike mstari mmoja. Tunaendelea nao. Ni dada mmoja kutoka Manyara, binti mdogo sana, na dada mmoja kutoka Arusha, Zanzibar, mtu mmoja kutoka Zanzibar, na dada mmoja ambaye vipimo vyake kutoka Morogoro, ambao vipimo vyake vina leo vitasema negative, kesho vitasema positive. Daima haitoi jibu moja sahihi, na kwa majibu tofauti tofauti. Kwa hiyo tumewatengenezea dawa ambayo anaweza akakaa nayo miaka 8 bila kutumia dawa nyingine yoyote na bila kupata maambukizi mapya. Na swala la virusi ni swala pana sana, swala la virusi ni swala pana, na maambukizi kwa mujibu wa takwimu za wenye takwimu inaonyesha kila siku watu 200 wanapata tatizo jipya, wanapata maambukizi mapya. Na kwa kweli ni jambo kubwa sana kwamba kila mwaka, kila siku watu 200 wanaambukizwa. Si jambo dogo, ni jambo kubwa, ni jambo la kulipiga vita, ni jambo la kutumia kila mbinu ya kukabiliana nalo, kwa sababu unapoambukizwa tafsiri yake nguvu ya familia inapungua, nguvu ya taifa inapungua. Wasomi wengi wanaguswa na matatizo hayo, wasiokuwa wasomi, lakini vile vile katika jamii wanaotumia dawa wanakuwa ni wengi mno. Kwa hilo nalo ni tatizo kubwa. Kwa hiyo ni vizuri sana tukajaribu kuziwia tamaa za kimaumbile, lakini tamaa za kipato, kudhibiti hisia, kwa sababu leo kukutana na huyu, kukutana na huyu, kukutana na yule, si kumaliza matatizo yanakukabili. Unaweza kukutana na wanaume watano, lakini bado shida ni zile zile, bado lile ulilodhani utapata halipatikani. Na bahati mbaya zaidi, kutokana na dhiki uliokuwa nayo na ukashindwa kuivumilia, unaweza ukajikuta unakutana na mwanaume pasipo kujua historia yake ni ipi na afya yake ikoje, na ukakutana naye na kesho ukakutana na mwingine, mtondogoo ukakutana na mwingine. Wewe hujali kwa sababu bado una nguvu, lakini utaliingiza taifa kwenye hasara ya kuhudumia, utaingiza familia yako kwenye sehemu ya kuhudumia pasipokuwa na sababu yote ya msingi. Lakini wewe ulikuwa unataka 50,000 tu, ulikuwa unataka 100,000 tu, ulikuwa unataka uishi vizuri tu kama mwanamke wa mjini, lakini mwisho wa kutojua ulichofanya ni kupata madhara makubwa. Na madhara haya hayakugusi wewe tu, hapana, yanagusa jamii, yanaigusa mpaka serikali yako inalazimika kukupa dawa bure. Kwa idadi hii usishangae huko mbele kila mtu akaanza kujinunulia dawa, maana serikali inaweza ikafikia sehemu ikachoka kutokana na mzigo unavyozidi kuwa mkubwa. Kwa hiyo wajibu wewe ni kuisaidia serikali kupunguza maambukizi ili mzigo usiwe mkubwa, ili serikali isishindwe kubeba mzigo huo wa kusaidia raia wake. Kwa hiyo hata kama tunapata msaada kutoka Marekani au kutoka nchi fulani inatusaidia, anayekusaidia hakusaidii bure, ana sababu zake za kusaidia, na kuna wakati nafikia sehemu anaweza akachoka kukusaidia. Kwa hiyo ni vizuri sana tukajitahidi kufanya Tathmini, tukajitahidi kuwa makini na kile tunachofanya ili kuepuka kupata maambukizi mapya, lakini vile vile kukubali kuwa na changamoto za kutatua matatizo yanayokabili kuliko kuona tu bora sasa mimi leo niko na fulani, kesho nitakuwa na fulani, mtondogo nitakuwa na fulani. Nimependa kitu ambacho nimekiona kwenye mtandao, sikupenda kwa tafsiri hiyo. Yule mwanamke ambaye kama ni kweli kachukuliwa mwanaume wake akaamua kwenda kupigana, tafsiri yake si angefanya vile, naye angesema ngojea na mimi nikatafute mwanaume mwingine. Pasipo kujiziwia hisia zake, tafsiri yake yule angeenda kuchukua mwanamke yule, ingewezekana mwanaume yule akawa labda na maambukizi au akawa na maradhi mengine ambayo yanaweza akamwathiri. Kupigania mahusiano yako ni tafsiri yake unadhibiti kupata maambukizi mapya, lakini unadhibiti kupata maambukizi, lakini unadhibiti kutokuwa na msimamo katika safari yako ya maisha. Kwa hiyo unapojitahidi kutatua tatizo linalokukabili kwa njia nzuri, si kwa njia ya ugomvi, tafsiri yake unajaribu kujenga misingi imara ya afya yako na safari ya maisha yako kuwa madhubuti zaidi. Si ujanja wala si busara leo na mwanamke huyu, kesho na mwanamke huyu, mtondogo na mwanamke huyu. Ule si ujanja, ni ubwege tu. Vizuri ni kuwa na mwanamke ambaye unamwamini, mnaishi katika kuzungumzia matatizo katika familia, namna gani mnatatua yale matatizo ili muweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kuliko leo uko na huyu, kesho uko na huyu, kesho kutwa uko na huyu, lakini hao unaowabadilisha hujui afya zao, hujui mazingira yao. Bahati mbaya unaweza kupata shilingi 10,000, unaenda kukaa na mwanaume masaa 4 5, alafu anakupa shilingi 10,000. 10,000 kama kesha kupa ugonjwa haiwezi ikakutatulia matatizo yanayokukabili kutokana na gharama za matibabu zilivyokuwa kubwa. Kwa hiyo ni vizuri sana tukajitambua, ni vizuri sana tukathamini na tukaweza kwenda mbele zaidi. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TR Msigwa.
Sema Mtanzania.